Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Kenyan Media popote mlipo? By the way, ni vizuri kusalimiana. Hamjambo, mnaendeleaje sehemu ambazo mko? Mafuriko yako? Unajua sasa hivi tunashuhudia hali ya mvua ambayo imeweza kuongezeka. Tafadhali, kama sehemu ambazo upo mvua inanyesha, take cautions. Usijikinge chini ya mti, usivuke daraja ambalo limeweza kufurika maji, pamoja na mambo mengine. Ukiona maji yameweza kuzidi unga, yameanza kuingia kwa manyumba, tafadhali kimbilia maisha yako. Ni vizuri sometimes kuelimishana kabla hatujaweza kuingia kwenye maswala na siasa. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kwa wale ambao ni wageni, karibu, tunawakaribisha muweze kujihisi nyumbani na mpige subscription. Ladies and gentlemen, inaonekana kwamba Wakenya wameweza kuona kwamba katika taifa letu la Kenya hata waanze kutafuta haki hawawezi wakapata hiyo haki. Unajua haki huwa inatafutwa mahakamani, na penye imeweza kufika ni kana kwamba Wakenya wameona kwamba mahakama za hapa nchini ziko corrupt, zinafanya kazi na serikali. Hata uanze kutafuta haki kutoka mahakama za hapa nchini Kenya, na maybe wale ambao umeweza kushtaki wako ndani ya serikali, hauwezi ukapata haki. Let the truth be said, hauwezi ukapata haki, ladies and gentlemen, endapo mtu ambao umeweza kushtaki yuko kwa serikali. So ninamaanisha nini? Kuna Mkenya mwanaharakati ameweza kuwasilisha kesi katika mahakama ya jinai ICC, International Criminal Court, kumshtaki Rais William Ruto. Kulingana na huyu mwanaharakati, anataka Rais William Ruto number 1 aweze kuresign kutoka mamlakani. Number 2, anataka Rais Ruto aweze kukamatwa, achukuliwe ICC, afunguliwe mashtaka, kisha aweze kufungwa jela. Kipindi ambacho Wakenya wameweza kutoka hapa nchini. Okay, hawa ni Wakenya ambao wanaishi Netherlands ndio wameweza kuwasilisha ukesi pale, lakini inaonekana kwamba Wakenya hawa hawana imani na mahakama za hapa nchini ambazo zinaongozwa na Martha Koome. Endapo tungekuwa na mahakama ambazo zinajisimamia, kesi kama hizi zingewasilishwa katika taifa letu la Kenya. But on the second note, 2023 October, President Ruto signed an immunity what? Bill. You can Google. On October 2023, President Ruto signed an immunity bill ambayo hairuhusu mtu yeyote kumshtaki rais ambaye yuko mamlakani katika taifa letu la Kenya. So hiyo immunity bill, President Ruto hawezi akashtakiwa hapa nchini Kenya. And that is the reason as to why kipindi kimoja Martha Koome, yani Martha Karua, aliweza kuchukua kesi upande wa East African Courts kumshtaki Ruto. And that is the reason now Wakenya wameweza kutoka hapa nchini wamechukua kesi upande wa ICC, kwa sababu hapa nchini huwezi ukashtaki rais ambaye yuko mamlakani. Na nielewe wapenzi watazamaji, ninakuomba tuweze kumsikiliza huyu Daktari Amkeni, anaitwa Daktari Amkeni mwenye ameweza kufile kesi akimshtaki Rais William Ruto. Ninaomba uweze kumsikiliza mwanzo mwisho, ninarejea ili niweze kukuelezea kwa undani into details kitu ambacho kimeweza kufanya Dr. Amkeni kumshtaki Rais Ruto. Lakini kabla sijaweza kukuwekea ikada, acha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu jamani, kama unanipata kwa mara ya kwanza, Chukua tu sekunde yako moja upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare. Ukifanya hayo yote utakuwa umetupiga jeki mwenzangu. Haya basi, pata hii kanda.
When you're ready, tell me. Right. A very good afternoon, my fellow Kenyans. We are here at The Hague in the Netherlands. My name is Dr. Amkeni, a human rights activist. We came here at the ICCJ, the International Criminal Court for Justice. We came here specifically to bring the Kenyan government, the government led by the corrupt ruler named William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. We arrived here at The Hague today after some few legal advisors. I think we have been referred to the ICC rather than the ICCJ. My fellow Kenyans, I come to you again. This is Dr. Amkeni here speaking. We will be calling for a demonstration here in The Hague, a peaceful demonstration, as soon as we have a correct information, or rather legal advice from our legal team. My legal team are here with me at the very most moment, but we have been referred, as I've said, to the ICC. My fellow Kenyans, all Kenyans, Kenyans in the Holland, Kenyans in Europe, Kenyans all over the world, as soon as we have it right, we will call you and we will need your support. We will need your support because the President of Kenya, Mr. William Samoei Ruto, is going the wrong way. Too much abduction, too much killing. Boys and girls have been killed during demonstration. People have gone missing in the Kenyan government. The president of Kenya has taken drug dealers such as Hassan Ali Joho, put them into the cabinet and turned him into ministers. These people, Hassan Ali Joho and his team, they're all needed in New York because of the Akasha drug dealers. The Akasha drug dealers at the moment have already been jailed in New York. They've been jailed for 25 years. And yet, the Minister for Mining in Kenya is still running on the loose. Once again, we came to The Hague. We are insisting that President William Samoei Ruto must resign. He must resign because he's going round and round killing innocent boys and girls. There is no human rights in Kenya. Abduction is at the highest rate. And because of this, we are asking the President of Kenya, the William Samoei Kipchirchir Arap Ruto, must resign, must resign. Boys and girls, men and women, all Kenyans in Europe, in Netherlands, we will come back to you once again and we will tell you once we've had the legal advice from the legal team, when will be the demonstration led. Please, Kenyans, contact Dr. Amkeni and you will get all the details on my internet, on my TikTok account, on my YouTube account. You will have all the information on when the demonstration will be led. Thank you very much. We are very thankful to the Holland government, the Netherlands government. We are very thankful to the ICCJ team here. We've been received in the highest respect ever, and we are very thankful for their help. And because of this, we will let you know further down the line. Mr. William Samoei Ruto and your team, the ruler of the Republic of Kenya, must resign, must go. Thank you very much. Thank you all. God bless you all. Thank you. This is Dr. Amkeni here speaking.
Nasikia jinsi ambavyo Daktari Amkeni ameweza kuwasilisha hoja zake.
Anaeleza kwamba waliweza kupokelewa upande wa Netherlands. Hii ni siku ya Ijumaa tarehe 29 Novemba mwaka 2024 ndipo aliweza kuwasilisha hii kesi upande wa ICC. Na kulingana na Daktari Amkeni anasema kwamba waliweza kukaribishwa vizuri, wamepokelewa, wameelekezwa pa kuwasilisha kesi. Tayari wamewasilisha. Kwa hivyo yeye kama mwanaharakati activist yuko na kikosi chake cha mawakili. So kikosi cha mawakili ndicho kitamuelekeza kitu ambacho kitahitajika kufanyika. Na vile vile kipindi ambacho ICC itakuwa imeweza kupitia kesi yao, watawapea mwelekeo. Lakini ladies and gentlemen, what are those reasons ambazo zimeweza kumfanya Dr. Amkeni kwa niaba ya Wakenya kuwasilisha kesi upande wa ICC akimshtaki Rais Ruto? Na unasikia kulingana na Daktari Amkeni amesema kwamba once ICC itaweza kumpea an okay kwamba sasa kesi yako imekubalika, wataanza kuitisha maandamano. But what are those reasons ambazo zimeweza kumchangia Dr. Amkeni kuchukua kesi upande wa ICC? Reason number one, it is because of the continuous abductions in Kenya. Unajua, let me tell you the truth. Tangia Donald Trump alipoweza kutangazwa kwamba ameshinda kiti cha urais, abductions zimeweza kupungua katika taifa letu la Kenya. Ni heri tu tuseme ukweli. Abductions zimeweza kupungua kidogo tu, japo tarehe 28 Novemba mwaka 2024 baada ya vurugu kutokea upande wa Limuru, Kiambu County, mahala ambapo Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria hafla ya maziko, the area MCA of Limuru aliweza kukamatwa and the former MP of Limuru constituency aliweza kutekwa nyara, not kukamatwa, wote waliweza kutekwa nyara. The former MP akaweza kurushwa kwa msitu baada ya kikosi cha Riggy G kupiga kelele. Alirushwa kwa msitu akiwa hai. Hao wawili ndio waliweza kutekwa nyara. At least visa vya abductions vimeweza kupungua tangia Donald Trump alipoweza kutangazwa tarehe 6 Novemba kwamba yeye ndiye mshindi wa kiti cha urais upande wa Marekani. Kipindi cha Joe Biden abductions zilikuwa zimeongezeka. Angalia kipindi cha Gen Z, Biden ndiye alikuwa mamlakani. Wananchi walikuwa wanatekwa nyara. Ukionekana ukicriticize serikali unatekwa nyara. Ukionekana unapingana na William Ruto unatekwa nyara. So kutokana na abductions ambazo ziliweza kuongezeka nchini Kenya, June, July, August, September, November, September, October, November, ndizo zimeweza kumfanya Dr. Amkeni kuwasilisha kesi upande wa ICC. Reason number 2, it is because of the Gen Z's killings. Uliweza kumsikia akisema kwamba mauaji ya vijana, na vijana wengi waliweza kuuliwa kipindi cha maandamano ya Gen Z mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa Agosti. Wengi wa vijana waliweza kuuliwa kipindi ambacho waliweza kuingia ndani ya bunge, na kitu ambacho kiliweza kutrigger, kiliweza kuamsha hasira za vijana wakafika bungeni ni kutokana na kwamba serikali ilikuwa imeweza kupitisha mswada wa bajeti ambao wananchi walikuwa wamekataa. Gen Z walikuwa wanaandamana wakisema kwamba corruption iishe, extrajudicial killings ziishe, kitu ambacho kinaitwa overtaxation or misuse and mismanagement of Kenya taxpayers ziweze kuisha, kitu ambacho kinaitwa overborrowing, kitu ambacho kinaitwa tribalism kiweze kuisha.
Lakini kutokana na maandamano ya Gen Z waliweza kuuliwa. So kitu hichi kimeweza kufanya Dr. Amkeni kuwasilisha kesi upande wa ICC akitafutia Wakenya haki. Namba 3, anasema kwamba Dr. Amkeni anasema kwamba serikali ya Bwana Ruto iko na corruption. Viongozi ambao wako na cases ndio wako kwenye serikali. Akaweza kutoa mfano waziri wa madini hapa nchini. Hii ni kulingana na taarifa yake. Waziri wa madini hapa nchini Hassan Ali Joho anasema eti kwamba ameweza kuhusika kwenye usambazaji wa madawa ya kulevya. Kulingana na Dr. Amkeni, Joho anahitajika upande wa New York Marekani kuhusiana na kesi ya Akasha Drug Dealers. Akaendelea kusema kwamba some of the culprits ambao waliweza kupatikana wakiwa wanauza madawa ya kulevya ya Akasha wameweza kufungwa miaka 24 upande wa New York. Lakini anasema kwamba Hassan Ali Joho anatembea. Those are the allegations. I don't know whether they are true. They are true, but huyo ni Dr. Amkeni ameweza kusema. So anasema kwamba masuala kama vile corruption ndio ameweza kuchangia kuchukua kesi upande wa ICC, akitaka the entire government of Kenya kuisha uende nyumbani. What is your take, ladies and gentlemen? Mimi sina la kuongeza, sina la kuondoa, ila tu nimeweza kuelezea kile ambacho kimeweza kutendeka. Kesi imeweza kuwasilishwa upande wa ICC wakitaka President Ruto aweze kuresign, wakitaka President Ruto aweze kuchukuliwa hatua. God bless you. God bless Kenya. God bless our channel to hit 100,000 and above. 100,000 subscribers and above. My name is Mr. Eagle Ezra. Thank you for your support.